Ni Alhamisi ya tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2021. Siku nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo habari kubwa ambayo imepewa nafasi karibu katika magazeti yote ya Tanzania ni kuhusiana na ushiriki wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wa SADC. Undani wa taarifa hii umeandikwa karibu katika magazeti yote ya Tanzania, na moja kwa moja kama ilivyo ada tutazame kurasa za mbele za magazeti mbalimbali ya Tanzania leo hii, tukianza na gazeti la Nipashe. Jina langu ni Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha comment kwenye eneo la comment kwa kile ambacho utakisikia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti siku hii ya leo. Tunaanza moja kwa moja kulitazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni CCM ya mkana mbunge wake ni anayetaka mshahara mnono kulipwa kwa dola. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika neema watumiaji bia wanufaika wa HESLB, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia Nipashe limeandika SADC wateta ugaidi corona, habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe katika kurasa za ndani limeandika polisi yatangaza donge nono taarifa za uhalifu, habari katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili umeandika wabuya unga sasa wabuni njia mbadala, habari katika ukurasa wa 4. Mwinyi kuendelea kubadili watendaji wasio waaminifu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe likiandika kasi ya utoaji talaka ya shtua, viongozi wa dini wapewa kazi, habari katika ukurasa wa 17. MCT ya laani kutisha waandishi wa habari kesi ya Ole Sabaya, habari katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe michezo limeandika Gomez ubingwa mechi ya Yanga, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukiachana na gazeti la Nipashe, tutazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe limeandika stesheni mpya ya SGR kufungua fursa, ujenzi wake wafikia asilimia 91, kuhudumia watu 3200 kwa wakati mmoja, habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia ashiriki SADC wajadili kuikabili korona, habari katika ukurasa wa pili, ikiandika lengo kuokoa madhara yatokanayo na ugonjwa huo. Habari kwa ndani zaidi ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika bila barakoa hospitali ya Muhimbili hapa ingiliki, polisi kumpa milioni 2 atakayefichua majambazi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika Rais Dr. Mwinyi awataka viongozi kumi za vichwa, habari katika ukurasa wa 3. CCM CRC kuimarisha ushirikiano, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Jipatie nakala yako gazeti la Uhuru. Na katika michezo, Uhuru limeandika Gomez akili yote ubingwa, habari ni katika ukurasa wa 24. Lakini pia Uhuru likiandika Giroud agoma kustahafu, habari katika ukurasa wa 22. Tutazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi Alhamisi ya leo limeandika siri nzito, Mbowe Zitto kugombana, Zitto afichua kila kitu, mikakati ya kumng'oa Mbowe wenyekiti yatajwa, ajutia kufukuzwa Chadema, akiwataja Waitara, Kafulila na kibano cha Mtei Baregu, habari katika ukurasa wa 4. Kumekucha, polisi pangua pangua ya watikisa tena, ni kuanzia makao makuu hadi wilaya, wengi wapanda vyeo, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Mwigulu apewa rungu la msamaha wa kodi, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini Mwananchi likiandika Dr. Mwinyi sichukui hatua kumkomoa mtu, habari ni katika ukurasa wa 6. Mwananchi likiandika Rais Samia SADC wajadili korona, ugaidi na chakula, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe likiandika serikali ya kuna wadau mikopo ya elimu ya juu, wasema ilikuwa ni simanzi watoto kubaki nyumbani wakiwa na sifa za kujiunga na vyuo vikuu. Uamuzi huo watajwa kuleta faraja, habari katika ukurasa wa 4. Mkutano wa dharura SADC wamalizika, Samia arejea, habari katika ukurasa wa 4. Watu milioni 269 wanatumia dawa za Kulevya duniani. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika kigogo feki jeshi la polisi atiwa mbaroni, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira likiandika mwenyekiti CCM Mara tumwombee Rais Samia, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Tukiachana na gazeti la Majira, tutazame sasa gazeti la Zanzibar Leo lenyewe likiandika Dr. Mwinyi watumishi acheni ubadhirifu, ataka wazidishe uwajibikaji na ubunifu. Habari katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika mwenyekiti Tamwa ataka wadau kusaidia ujenzi kituo cha jinsia Zanzibar, habari katika ukurasa wa 15. Jamii atakiwa kutumia taasisi madai kupata haki zao, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo likiandika SMZ yaahidi kuwalinda wanawake wajane, habari katika ukurasa wa ndani wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Hemedi awajulia hali majeruhi wa basi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jipatie nakala yako ya gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, tulitazame sasa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika SADC yampongeza yamkaribisha Rais Samia ashiriki mkutano kwa mara ya kwanza akiwa rais, yaweka mikakati ya kukabiliana na COVID-19, habari katika ukurasa wa pili. Sheria 22 zarekebishwa kuongeza mapato, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Dr. Mwinyi, nitaendelea kutumbua, habari katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Habari Leo likiandika polisi yanasa mabasi 6 misiba feki, habari katika ukurasa wa 3. Dawa za kulevya sasa zasafirishwa kwa mananasi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe likiandika SADC yajivunia kuwa na Rais Samia, ni rais wa kwanza mwanamke katika jumuiya hiyo, ashiriki mkutano kwa mara ya kwanza nchini Msumbiji, habari katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika waraibu dawa za kulevya wageukia dawa za tiba zenye kilevi, ni baada ya serikali kufanikiwa kudhibiti dawa za kulevya kwa kiasi kikubwa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari likiandika mapendekezo tozo kwa wachimbaji wadogo yaondolewa, habari katika ukurasa wa 4. Kunenge aanza na migogoro ya ardhi pwani ya habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini polisi yatangaza donge nono la milioni 2 kuwapata wahalifu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika burudani, Diamond Zari kuonekana Netflix, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari michezo kimataifa limeandika Uingereza yaibwaga cheki Croatia yaiondoa Scotland, habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukia sasa gazeti la michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti lenyewe likiandika Simba yaizidi kete Azam. Kwa nini? Habari hii inaandikwa kwa undani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Ekibu Yanga wana moto afunguka ishu nzima, Gomez apata kigugumizi ya habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu bara leo Alhamis, Lovo vs Polisi Tanzania, habari saa 10 kamili jioni. Habari imeandikwa kwa uzuri zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Simba SC yaiteka Songea. Kwa nini? Habari imeandikwa kwa undani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Usajili TFF hawa mgeusa kutokwa jasho, habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Arsenal bado tu inamtaka Coutinho, Tuche, Haaland, Moreno anatosha, habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiwa ni tips za kupiga mkwanja, hizi hapa tips gani? Nakala ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani itakuokoa. Na kufika hapo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikushukuru kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa kwetu. Usisahau kulike na kusubscribe, pia tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.